Mchezo umemalizika kati ya timu ya Biashara United kutoka mkoani Mara dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao umechezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, ikiwa ni nusu fainali katika kombe la shirikisho. Na baada ya mchezo huu kocha wa Dar es Salaam Young Africans ameweza kuzungumza, na moja ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba anawaheshimu Biashara kwa sababu Biashara ni timu ambayo haina uwezo mkubwa wa kifedha, lakini ina wachezaji wazuri na ni tofauti na timu zingine, akitaja kwa mfano timu ya Simba Sports Club ambayo ameitaja kuwa ni timu ambayo ina kikosi kizuri lakini pia ina fedha nyingi, lakini amesema Biashara hawana uwezo mkubwa wa kifedha lakini pia wana timu bora. Kwa hiyo yeye binafsi anaheshimu sana timu ya Biashara United kutoka mkoani Mara. Hiki ndicho alichokizungumza kocha wa Dar es Salaam Young Africans.
Why I respect Biashara? If you look, my two back no go offensive because is my back. We give him opportunity to go offensive. We create space for Biashara because in translate and offensive transition for Biashara is very dangerous. For that, I ask Adrian and Kibwana no go, stability, defensive stability, and offensive transition. Because me, I respect Biashara. After you have a time for Simba. Now I respect Biashara. Give me question from Biashara Yanga.
You already tell us the way you see the.
No. Give another question. Which player you like in Biashara? How do we think in Biashara team? This is respect for Biashara.
Thank you,
Because no much money Biashara have, but have this one and have good player. I respect him. Okay? Simba have too much good team and too much money, but may respect first for Biashara because the game for today is Biashara. Okay? Thank you, Biashara. Thank you all. Thank you very much. And thank you for all people.
We are together.
Yes. Thank you for all people to Tabora, Yanga people, I know Yanga people.
Yeah.
Us, And for his hospitality and for his supporting.
You are present.
Thank you, Tabora. Thank you very much.